Haraka ili tufanye kazi kubwa kidogo leo. Inaonekana mazingira mengi ambayo tunajikuta tuko nayo ni kwa sababu ya imani iliyozaliwa. Imani inazaa matokeo, inazaa tabia, inazaa mazingira ya mtu kufanya vitu fulani. Unisikilize makini. Wewe kama unaniita baba, msingi wa kusema nabii unatokana na nini? Tuangalie sheria ya imani. Tuangalie sheria ya imani katika, angalia Timotheo wa kwanza 1:2. Timotheo wa kwanza 1:2. Maandiko yanasema hivi: mwanangu hasa katika imani. Kwa Timotheo anaambiwa yeye ni mwana wa Paulo hasa katika imani. Mwanangu hasa katika imani. Kwa imani inaweza ikakufanya uwe na haki ya kuwa kwenye familia ya Mungu. Imani inakufanya uzaliwe kwenye uzao mwingine. Imani lengo lake ni kukuleta nje ya ulimwengu huu, ambavyo kwa namna ya mfumo, sio kwa namna ya mazingira. Tunakuwa nje ya ulimwengu huu kwa mfumo unaoendelea. Anasema huku ndiko kushinda ulimwengu, ile imani yetu. Okay? Ukitaka ulimwengu wako utikiswe, Matendo 17 anasema watu waliopindua ulimwengu. Mtu mwenye imani, narudia tena, mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani ni mtu hatari kuliko anayeomba. Ndio maana hata Yesu hakuombea wanafunzi waendelee kuomba, aliwaombea wanafunzi imani. Ukisoma ile Luka 22:32 anasema, Petro, nimeombea imani yako. Aliombea imani. Na ukikuta watu wanaopotoka kimaarifa katika Ukristo ni imani inavyopotoshwa. That's why imani ni ya muhimu sana. Ina uwezo wa kukupa haki kisheria ya kuwa na matokeo makubwa kuliko wachawi. Imani na uwezo wa kukupa haki kisheria ya kuwa na matokeo makubwa kuliko wachawi. Mungu anampenda mwanadamu. Yaani mimi na wewe tunapendwa na Mungu. Utajuaje? Anasema katika Marko 9, anasema hivi. Luka 9 anasema yote yanawezekana kwake yeye aminiye. Sasa mwanadamu utawezaje yote? Pale tu unapoamini. Andika, mwanadamu nitawezaje yote? Kwenye biashara, kiroho, nyumbani, wapi, kwenye ajali, pale tu ninapoamini. Siku moja tulikuwa tunasafiri, gari kabisa ilikanyaga zaidi ya ng'ombe 9. Imani ilikuja, nikapata ujasiri wa ajabu sana. Ujasiri wa ajabu. Brian, uingize gari, usibishe. Jitahidi kuingiza gari. Ifanye hiyo kazi. Ingiza tu gari hapo. Kuna watoto ambao hawafanyi vizuri sana magari. Na ningependa leo tutulie. Ulifanyie hivyo. So tukiwa tunaendelea na operation ile ya kiroho. Brian, naomba ufanye hivyo kama umekuja, kama ni gari lako. Sio la kwako. Okay. Tukiwa tunaendelea na operation ya kiroho, ghafla niliona watu wanafanya mambo makubwa. Makubwa sana. Na ndio lengo la kusema hii ni wiki ya utukufu. Kwa sababu utukufu ni udhihirisho wa Mungu. Na Mungu anadhihirikeje kupitia mtu? Hata mtu aliye dhaifu. Hata mtu aliye dhaifu. Au kwa lugha nyingine mtu mwenye dhambi. Au kwa lugha nyingine mtu ambaye hata sio Mkristo. Mtu anadhihirikeje? Okay, kwa mfano kumeona kwa Mwamposa vitu vingi vinatokea. Lakini unaona mkazo wake ni nini? Imani. So wale watu aidha wanaomba au hawaombi, ila kwa sababu wanaamini lazima Mungu anatenda. Mhubiri kile anachokukazia ndio kitafanya umuone Mungu au usimuone. Umenielewa ninachosema? Namna anavyokufundisha. Ingawa imani Sio nzuri sana, watu wanaitukana. Hata mimi nikianza kufundisha sana imani, wataanza kunitukana tu kama Mwamposa anavyotukana. Wataanza kunitukana. Kwa sababu imani haipendwi. Huu ulimwengu ni wa kushindwa. Tunashindwa ndoa, tunashindwa uchumi. Kila eneo adui anataka ushindwe. Lakini kuna eneo pekee anasema katika Yohana wa kwanza, okay? Huku ndiko kushinda, kushindako nini? Ulimwengu mfumo manake wa shetani. Maana shetani ndio anatawala dunia. Serikali yenu inatawala kimwili, lakini kinachotawala kweli ni shetani. Ndio mkuu wa ulimwengu, ndio Mungu wa dunia hii. So ukitaka uwe mshindi lazima uwe na imani. Anasema huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu, ile imani yetu. Kwa lugha nyingine, katika ulimwengu wa roho, mahakama ya kiroho haikuruhusu ushinde kwa sababu umeomba. Haikuruhusu ushinde kwa sababu umetoa sadaka. Haikuruhusu ushinde kwa sababu umesali muda mrefu. Haikuruhusu ushinde kwa sababu umewahi tu kanisani. Haikuruhusu ushinde kwa sababu umepewa cheo, kuna majukumu, unasafisha choo, unafanya nini, ndio utashinda. No, unashinda kwa sababu unaamini. So nikisema imani kama sheria, unajua Warumi 3:27 anasema ile sheria ya imani, sio sheria tena ya matendo inayotokana na Torati. Anasema sheria ya imani. Ndio maana at the beginning, kutoka mwanzo, mtu wa kwanza aliyeanza kumwandaa kama kanisa, alianza kumwandaa kiimani. Andika, nani ameandaliwa mtu wa kwanza kama kanisa? Ni nani? Wangapi wanasema nani? Haujui. Wewe?
Yohana.
Yohana. Anyway, nisichukue muda, lakini nitamani nione kwenye akili zenu mnawaza nini. Nani aliandaliwa wa kwanza kama kanisa? Adamu. Okay, wa kwanza aliyeandaliwa kama kanisa ni Nuhu, maana Adam alikuwa bado hajaanguka. Kanisa ni watu walioitwa watoke waende kwenye mfumo wa kimungu. Kwa Nuhu ulimwengu ulishakuwa umeanguka. Ndio maana Nuhu wakati anaambiwa atengeneze safina hakukuwa na mvua. Lakini Mungu alimpa neno la imani. Unajua zamani mvua ilikuwa inyeshi kama hivi. Mungu alimpa neno la imani ya kwamba tengeneza safina, mvua itanyesha mpaka italeta mafuriko, itaua ulimwengu wote. Zaidi ya miaka 20 amejenga ile safina. Na watu mpaka ilifika walimgoja, kama leo watu wanavyokebei mtandaoni kwamba wanasema huyo Yesu anakuja, anakuja lini? Jamaa lilisemaga linakuja, imepita miaka 2000. Nao walianza kumkebei Nuhu ya kwamba okay, unasema Mungu ataleta safina lako vipi? Ataleta mvua, hatuioni bwana. Miaka ikaendelea kupita na kupita. Ndio maana ukisoma Waebrania 11, naomba utulivu, wengi hamjatulia. Waebrania 11 anasema kwa imani Nuhu, kwa imani Nuhu. Sawa? Kwa imani Nuhu alitengeneza nini? Safina. Kwa nini alitengeneza kwa imani? Kwa sababu kungekuwa na mvua watu wangejua kweli mvua inaweza ikazidi. Hakukuwa na mvua kama nyakati hizi. Kwa agano la mvua limeanza baada ya Nuhu kuleta ile gharika. Ndio Mungu akaweka mpaka upinde wa mvua kwamba iwe na speed governor. Hii mvua isinyeshe mpaka ikaendesha watu mpaka kwenye vifo. Lakini wakati ule at the past hakukuwa na mvua. Kwa watu walikuwa wanajiuliza mvua itanyesheje? How come? Itatokea vipi? Itakuwaje? Na siku zikapita, sio kidogo. Sio kidogo. Ukiwa mtu wa imani, Mungu atakupa uvumilie kidogo. Kuna mambo yatakuja ni mazuri ila yatachelewa. Kibinadamu yatachelewa, lakini kimungu yatakuja kwenye wakati ulio sahihi. Kwa mfano, mtu wa pili kuandaliwa kikanisa alikuwa Ibrahim. Ibrahim ilibidi akae miaka 25 kungojea ahadi ya mtoto. Na kadi anavyokaa anazeka. Na unajua kabisa kadi watu wanavyozeka uwezo wa kuzaa unapungua. Ndio maana anasema katika Warumi 4:18 aliweza kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Wewe ukiwa binti ukisema nitapata mtoto ni rahisi kuwa na imani. Lakini Sara alikuwa mzee. Angetarajia kitu gani? Mfumo wa kuzaa ulikuwa umekufa. Kwa pale ilibidi tu awe mtu ambaye atapata haki ya kuzaa kwa sababu ana imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa unahesabiwa haki ya kupata matokeo either naturally au supernaturally, either kawaida au isivyo kawaida, unahesabiwa kimungu kupata matokeo fulani kwa sababu ya imani. Hapo ndio tunasema imani Ni sheria, kwa sababu sheria inakupa haki au inakunyima haki. So asiyeamini, Biblia inasema hivi katika Yakobo 1:6, asitegemee kupata kitu, hata kama anaomba, hata kama anatoa, usitegemee kupata kitu, usiamini. Unaandika hilo andiko, ni la muhimu sana. Kati ya maandiko ambayo nimeyashika ni hilo, kwamba Mungu, sitaki kupoteza muda. Ninapoenda kanisani, ninapokuwa chumbani, ninapofanya chochote kile, kama hakina imani, nisitegemee kupata. Maybe ninatoa, nisitegemee kupata utajiri, baraka, afya, kwa sababu natoa pasipo imani. Maybe nasikia neno, maybe ninamshuhudia mtu, nisitegemee kupata chochote nitakachokifanya kisichotokana na imani. Ukisoma Warumi 14:23 anasema kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Kuna dhambi unazifanya kwa sababu ni mzinzi. Kuna dhambi unazifanya kwa sababu ni mlafi. Lakini ipo dhambi ambayo Wakristo wengi wanaifanya almost kila siku, hata namna tu wanavyoongea wanaonyesha wanatenda dhambi. Namna unaponungunika, muda wote unaponungunika, maana yake kuna imani umeikosa. Narudia tena, muda wote unapokuwa mlalamishi, muda wote unapokuwa una mabishano, maana yake kuna imani umeikosa. Alikuwa ananiambia mke wangu, mbona siku hizi hatubishani sana? Nikamwambia labda maybe mimi nimekuwa kiimani au wewe umekuwa kiimani. Kati yetu itakuwa kuna mtu amekuwa kiimani. Kwa sababu ukiona watu wanabishana mno, ujue wana kiburi kile cha kiroho. Umewahi kuwa na mtu unabishana naye sana? Mtu unayebishana naye maana yake hajiamini. Anataka kutetea hata ubovu wake. Ndio maana ukimkuta Yesu, ukitokewa na Yesu, hana maneno mengi. Hata shetani pia mwenyewe hana maneno mengi, kwa sababu shetani naye anaamini anachofanya. Umeitokewa na Lucifer, hana maneno mengi, ila vipepo vidogo hivi vinaongea. Ndio hivyo unakuta mganga amekaita, kanaanza kurukaruka, hivyo vinakuwa na maneno mengi. Lakini watu wenye mamlaka hawana maneno mengi. Umenielewa ninachosema? Hawana nini? Hawana nini? Hawana nini? Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kama huna imani hauna fedha. Nikikuomba fedha unakuwa na maneno mangapi? Utanipa 500, lakini maneno uliyoongea ni 2000. Utaeleza mbaya vingine hutaki kunieleza. Ninapitia wakati huu, mme wangu amechoma nguo, sijui nini na nini, alafu kuna tu nimekuomba 500. Unaeleza mpaka siri zingine ambazo hazitakiwi zitoke. Ujue wewe huna imani. Huna imani. Umewahi kumwombea mtu unashangaa, unamwombea anakwambia mtumishi, mtumishi fumbua macho. Alafu ukimaliza hapa na huku pia, yani huku ni kama kuna mtu ananyofoa, kuna mtu ananyofoa. Sasa huyo mtu hangojei hata umalize kuomba, ana maelezo mengi kuliko maombi unayomwombea. Maana yake hana imani. Kuna tabia tu zitaonyesha kwamba imani yako inatakiwa itiwe nguvu na neno la Mungu. Pokea neema ukawe na utulivu. Pokea neema usiwe mbishi. Pokea neema usiwe mlalamishi. Pokea neema usiwe mtu wa kununika. Sema amina. Yaani konda amekanyaga tu utaongea mpaka unafika. Ujue huna imani. Watu wenye imani wana rest. Ni watulivu kwa sababu imani inaleta utulivu wa amani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Ni ngumu kutulia likiwepo tatizo kama huna imani. Imagine Yesu alikuwa kwenye chombo na chombo kinayumba, kinayumba, kinayumba. Okay? Nini kilitokea? Hawa ni wanafunzi wakaanza kupiga kelele. Yesu amelala kule kwenye shelter akajua haya majamaa yaamini. Yaani nimo humu bado wananuka hivi. Mbaya mwingine anasema ole wako Yesu tukifa humu. Wakati ulisema tunafika ng'ambo. Ole wako tukifa humu. Bwana mimi najua unatusikia ila unafanya makusudi. Uoni maji yameanza kunani? Sijui nani. Akainuka akasema enyi wenye imani. Bado hamna imani. Bado hamna imani. Maana wakati huo ametoka kuwapa mikate vizuri tu. Walitakiwa wawe na imani hata kwenye bahari. Okay. Angalia ulivyo mlalamishi. Wengine huwa wanachoka mpaka kuongea nao, ukimsikiza kwenye simu. Baba, Yaani unaona bana kuna najisi. Anaanza kuongea vitu hivi, kinakuja hiki, kinakuja kile, maneno yale mengi yanatokana na kutoamini. Kwa sababu mtu mara zote Ameumbwa kutafuta haki. Anajihesabia haki hata mahali ambapo hana haki. Hata kama umeumizwa, kama huna imani ulipoumizwa, huna haki. Hata kama umepewa gari, umepewa simu, kama huna imani na ile simu, huna haki na ile simu. Ulimwengu wa roho sio kile unachomiliki kinakupa haki ya kumiliki. Ulimwengu wa roho, imani inakupa haki ya kumiliki hata ambavyo umiliki. Hujaandika unasema tu amen. Andika haraka basi. Andika haraka basi. Ndio maana the real possession is what you believe, is what miliki ya kweli ni ile imani ulionayo. Narudia tena, miliki ya kweli ni ile imani ulionayo. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema amen. Sema amen. Angalia Timotheo wa kwanza 1:4. Imani inakupa madaraka, imani inakupa cheo. Kwa lugha nyingine, ulimwengu wa roho. Imani inakupa cheo. Imani inakupa nafasi. Imani inakupa nafasi. Imani inakupa nafasi. Okay, ngoja nikupe kitu ambacho hujawahi kuona. Kuna watu kwenye ndoto huwa unawaota mara kwa mara. Unajua kwa nini unapata nafasi ya kuwaota mara kwa mara? Maybe ni mama fulani mchawi au ni mzee mmoja wa imani, unamuota mara kwa mara. Kuna mtu unamuota mara kwa mara. Ukiona unamuota mtu mara kwa mara, ujue ana imani aidha ya kishirikina au ya kimungu inayompa nafasi ya madaraka fulani ya kufanya kazi aidha nzuri au mbaya. Andika hizo na okay, mara nyingi namuona nabii, manake wewe unayemuona nabii una imani fulani inayompa huyo Mungu wa nabii kufanya vitu, aidha anakuonya au anakufundisha au amekuvusha. Oh, nimeona nabii ananivusha sehemu mbaya. Okay, kama unaona majoka, manake wewe okay, kuna watu ambao wanakutesa na wewe kwa sababu huna imani, wao wanakuwa na haki ya ile imani ya kukutesa, kuharibu maisha yako, kuonekana mara nyingi. Umenielewa ninachokisema? Sema amina. Shughulika na watu unaowaona mara kwa mara kwenye ndoto. Maana yake wale watu imani yao ni thabiti hata kama haiko upande wa Mungu. Okay, wakati mwingine mtu anasema naona sana Waislamu, naona sana watu wa aina fulani, naona sana waganga wa kienyeji, naona sana watu wa nyumbani kwetu. Okay, namuona sana mamdogo, namuona sana Mary, namuona sana Onjeni, namuona sana mtu fulani, mtu fulani. Okay, Mungu anajaribu kukupa mafumbo kwamba angalia huyu mtu kuna madaraka yuko nayo ya kuendesha maisha yake, aidha vizuri au vibaya. Ndio maana imani yako ikiama, we mwenyewe utaanza kuota ndoto kwamba ndege sijui inapaa, sijui ikaanguka, imefanyeje. Imani yako ikiwa chini, utaanza kuota baiskeli imeanguka, sijui nini. Kadri unavyokuwa nani, hata ndoto zako zinabadilika. Wengine hawajaiota hata wako Marekani. Kwa sababu imani zao haziko sawa. Okay, imani inakupa nafasi. Imani kwa lugha nyingine inakupa nafasi. Ukisema huyu mtu ana madaraka juu ya nchi, maana yake ana nafasi juu ya nchi. Na wakati mwingine Mungu analeta ndoto, labda unaota waziri fulani au rais, maana yake kaza imani yako kwamba una nafasi ya kuisaidia nchi. Kaza imani yako kwamba utakuwa nje nchi. Kaza imani yako kwamba wewe umeshika hiki kijiji. Kaza imani yako. Wakati mwingine unaweza ukawa unamuona mwenyekiti wa kijiji, usifikiri ni mambo ya kichawi tu, Mungu anakuonyesha nafasi. Wakati mwingine unamuona mkubwa wa kampuni, mara nyingi unamuona, Mungu anakuonyesha nafasi yako, umepewa madaraka, okay, ya kumsaidia huyo mtu. Umepewa nafasi ulimwengu wa roho. Usifikiri kila wakati ni uchawi tu, ni uchawi, lakini wakati mwingine Mungu anakuletea picha ya mtu fulani kuonyesha hali yako na ya kwake pia. Sasa unatakiwa uwe mpana kiufahamu, kujua ya kwamba imani yako iko kwenye eneo lipi, na yule mtu je, amekushinda imani? Kwa sababu anaweza akawa ni mtu wa kusaidiwa au anaweza akawa ni mtu wa kukuroga. Akiwa na imani kubwa kuliko wewe, anapata madaraka ulimwengu wa roho kuliko wewe, hata kama ni mchawi. Okay, maybe mchawi ameenda kwa mganga, amepewa kitu cha kuweka mlangoni kama unga, na wewe umeenda kwa nabii amekupa maji ya baraka, umeombewa. Alafu wewe huna imani. Yule mwenye imani ana madaraka ya kitu chake, hata kama ni cha ufalme wa giza, kiwe na nguvu kuliko wewe vitu vyako vya upako. Kwa ni muhimu sana kujua imani inakupa madaraka, inakupa nafasi. Ndio ile anasema waniinua juu ya wote walioniinukia. Mungu ana uwezo wa kukuweka juu. Hata kama mchawi alikuwa amekukalia, muda ule ambapo una imani ukaanza kuomba, yule mchawi atakuwa chini yako. Hata kama alifanya kitu gani, atakuwa chini yako. That's why anasema hakuna kitakachowadhuru. Kwa lugha nyingine, kama unaamini, hata kama ulianza kushindwa, utaishia kushinda. Hata kama ulianza kuenyeshwa, kubabaishwa, kufanyeje, mazingira yatabadilika tu, kwa sababu ile imani itakupa madaraka, itakupa nafasi ya kimamlaka. Sijui kama unanielewa ninachosema. Sema amina. Nimefundisha jambo gumu kidogo, lakini muhimu sana ukaelewa. Angalia katika Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 4. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mungu ameleta wito kisheria. Kisheria wewe ni mkosaji kama hauna madaraka. Kisheria wewe ni mkosaji kama kuna mamlaka fulani umepoteza. Kwa sababu kila Mkristo ni kiongozi duniani. Kila Mkristo ni mtawala duniani. Kila Mkristo ni tajiri duniani. Kila Mkristo ni mwenye haki duniani. Kila Mkristo ni mtakatifu duniani. Kila Mkristo yuko juu duniani. Alisema utakuwa juu tu wala hui chini. Sasa ukipoteza nafasi yoyote ambayo inakupa madaraka, tayari wewe ni mkosaji. Nimefundisha jambo gumu. Okay, niseme hivi, sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Maybe ni ngumu sana kwa sababu nafasi ni ya muhimu, hasa kitu kikiwa cha kwako. Imagine mimi nikawa nimepata mimba na nimeenda hospitali ila sina matiti ya kunyonyesha. Kwa sababu ile sio nafasi yangu, nini kitatokea? Madaktari watakuwa na kazi sana. Wanishauri nini? Okay, unaweza kuchukulia tu, waache bwana, Mungu tu hata nani. Sikiliza, ukishindwa kupewa nafasi yako, kama hivi wachawi wanatawala mtaa wako, wewe ni mkosaji. As long Mungu amekupa wewe kutawala. That's why huwa tunasema usiache kusali, tunasema usiache ibada, tunasema usiache utakatifu. Kama umekosa, tubu haraka, tengeneza. Kwa sababu inabidi urudi wapi? Wapi pale ambapo Adamu alielezwa uko wapi? Kwa sababu alikosa imani na lile neno, shetani akapata nafasi, akawa mkosaji kwenye nafasi yake. Mungu anamuuliza uko wapi? Na watu wengi ukisoma Isaya 51:14 hawako kwenye nafasi zao. Kwanza tu kama hauko kwenye nafasi yao, utaona hali ya nafasi ya moyo, jinsi ambavyo huna amani. Itaonyesha tu kuna madaraka umeondolewa, kuna mamlaka umeshaipoteza. Sasa nisikilize, unaweza kusema hiyo inanisaidia nini? Kama ni dereva, umeona gari pale anatembea, anaendesha kama unavyoendesha maisha, anaendesha gari pasipo kinachompa haki ya kuendesha gari. Maana yake kama anaenda safari ndefu, kila sehemu atakuwa anapigwa penalty au wanampa nini? Kwa sababu hana leseni, hana sijui kadi ya gari, hana nini. Hata kama gari linaenda, kila watu wa sheria watakapomkuta watakuwa wanampa, wanampa, wanampa mpaka inaweza ikafika anapelekwa mpaka mahakamani. Kwa unapoendesha maisha kinyume na imani, nisikilize, utakuwa na matatizo mengi kuliko anayerogwa. Afadhali upate matatizo ya mtu kupinga imani yako kuliko kupata matatizo ya wewe kukosa imani.
Hujanielewa ninachokisema? Imani ni driving license ya maisha. Okay, niseme Kiingereza, Kiswahili, ni kile kinachoendesha. Okay, kile kitambulisho kinachofanya okay, wamekubalia. Okay, wamekubalia. Hata trafiki wanakuruhusu. Ndivyo ilivyo maisha tunayoendesha. Tunaelekea uzeeni, unasafiri. Sikiliza, usipokuwa na imani hautajua namna ya kuishi. Ndio maana ukisoma Habakuki 2:4 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa wewe ukiwa na haki kwenye ulimwengu wa Ukristo, ukiwa na haki duniani humu, haki ya kutoka hospitalini wakati wengine wanakufa, haki ya kuendelea kwenye ndoa wakati wengine ndoa zinavunjika, haki ya kupata mtoto wakati wengine wameishia na utasa. Eneo lolote ambalo ni gumu Mungu analirahisisha kwako. Kitakachokupa haki ya Mungu kurahisisha kwako ni imani ulio nayo. So simple, tunaenda hivyo. Tuko kwenye darasa zuri. Eh? Okay. Unanielewa? Imani ulio kama malaika wanaendesha operation ya kupambana na wachawi na we huna imani. Okay? Muda wote wale malaika wataacha kwa sababu kuna vibao vya sheria. Nimesema imani kama sheria. Vitaombea huyu hana haki ya kutetewa maana hana imani. Hana haki ya kupiganiwa maana hana imani. Kilichomfanya Daudi apiganiwe sio kwamba alijua vita. Kilichomfanya Daudi apiganiwe mpaka akamua Goliath ni kwa sababu alikuwa na imani kwamba huyu Mungu akikutukanwa, wewe Goliath unamtukana Mungu wa majeshi ya Israeli, utanitambua. Rama na mawe leo unaenda kukatwa kichwa, ndege wa angani watakula nyama yako. Ile imani aliyokuwa nayo ilimpa Daudi kutetewa. Sio kwamba alikuwa mzuri judo, taekwondo, hakuwa anafahamu vita, ila kilichompa haki ya kushinda ile vita kwa Goliath ni imani aliyokuwa nayo. So hapo naanza kunielewa kidogo kidogo imani kama sheria. Ndio maana imani sio ya watu wanaosimuka. Imani sio watu wanao, usiwe unaomba muda ambao umesimuka. Oh Bwana, mwingine anaomba mpaka sauti na kauka mpaka asubuhi. Inapita wiki mbili hajaomba eti yuko down. Barikiwe. Niko down sana. Mambo ni magumu. Nashindwa hata kuomba. Oh, unashindwa hata kuomba. Hatuombi kwa sababu mambo ni mepesi. Swala jambo lolote la kiroho, kama unataka uendelee na Yesu, iwe kwenda kanisani, iwe kuomba, iwe kutoa, usitoe kwa sababu sasa unasikia kanisa wanaenda ujenga ulofa na wewe ndiye utakuwa unakaa kajumba kajuu. Sikiliza, utatoa kwa sababu Mungu ameagiza utoe, hata muda ambao hausikii kutoa. Utaenda kanisani hata muda ambao haujisikii kabisa, unajisikia malaria sijui za aina gani. Mungu anakuambia nyanyuka. You are not emotional being again. Ukishazaliwa mara ya pili, wewe sio kiumbe wa hisia hisia. Wewe ni kiumbe wa kuamini amini. Tumezaliwa kwa imani. Anasema kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ukitaka uwe mshindi, umenielewa? Uwe mtu wa kuamini, sio mtu wa kuishia. Sema amen. Sema amina. Okay, nataka uwe kama mimi. Mara nyingi nikitoka nikienda sehemu, hata leo kuna viumbe nimeviona. Napenda ulimwengu wangu kwa sababu uko so visible, haufichwifichwi. Kwa nikikutana kitu kizuri nakiona, kibaya nakiona. Lakini kwa nini? Sio kwamba kila saa nahisi uwepo wa Mungu, no. Ila ninatembea kwa imani. Narudia tena, natembea kwa imani. Hautanyanyasa hata ukiingia sehemu ambayo umetambika. Kama unatembea kwa imani, nguvu ya ushindi imekutangulia. Sijui umenielewa ninachosema. Na lazima ushinde. So anachokifanya shetani ni kuweka unyonge kwa Wakristo. Ndio maana anasema hakuna kinyonge kitakachoingia. Unyonge wa imani utakufanya usiingie kwenye matokeo fulani. Hata kama unaomba na kufunga, haitakuwa mpaka umeanza kuamini katika kiwango ambacho hupotezi nafasi ya madaraka ulimwengu leo. Hupotezi nafasi ya mamlaka ulimwengu leo. Sijui kama unanielewa ninachosema. Tuliombea pepo masaa mawili hatoki. Okay? Roho wa Mungu akaniambia hamuamini, lakini nikasema turudi tena, yeye sasa hivi nimeamini. Ambia okay, nenda. So ukiwa unafanya tendo lolote pasipo imani utashindwa. Nikarudi nikaambia kwa jina Yesu pepo, nilijua nilikuwa siamini, sasa hivi naamini. Sasa hivi uondoke, tumepewa mamlaka ukanyaga nge nani na nyoka na nguvu zote. Alama wewe una nguvu zote nimepewa. Na alichosema Yesu, siwezi kuona mashaka.
So devil, haraka sana, potea. Akacheka, wala alivyocheka hakunivunja moyo. Wengine ulinacheka, linacheka. Twende, nikamwambia no, nimeshaongea, hakuna. Nikamwambia naombeni maji ninywe na niletee nani kitambaa cha kufuta jasho. Nikawa naamini kabisa, maana anasema yote miambayo miamini mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Sikuwa na shaka. Anasema hivyo katika Luka, I mean Marko ile Marko 11:23-24, anasema kama mtu hataona shaka moyoni. Kinachokupa shaka ni kwa sababu unafikiri Mungu aliyekuahidi kwamba atafanya ana uwezo kama wewe. Ndio maana imani inampendeza Mungu. Mashaka yanamfanya Mungu akasirike. Unaanza kumchukulia Mungu kwenye level zako, kwenye uwezo wako, au kwa watu wanaokusaidiaga, unaona kama ndivyo ambavyo Mungu atakusaidia. No, haiendi hivi. Haiendi hivi. Nimeona uwezo wa Mungu. Asante, nimeanza kusikia nguvu za Mungu. Nimeona uwezo wa Mungu kiasi kwamba nina uhakika wa kukwambia Mungu anaweza kufanya kitu crazy kwa namna ya ajabu ambayo hujawahi kuona. Sijui kama unanielewa ninachosema. Mungu anaweza akafanya kitu kwa namna ambayo hata akili zako unasema hii imekuweje? Mungu anaweza kufanya kitu. That's why unapopoteza imani na mambo ya Mungu unamdharau Mungu. Kisheria, kutoamini ni kudharau. Watu wote ambao nimekuwa nikiwahudumia waliopata matatizo ya ajabu ni wale waliodharau neno nililokuwa nimelitoa. Hata waliokuwa karibu mno. Hata waliokuwa karibu mno. Kuna wakati nilimwambia mke wangu usisafiri. Usisafiri. Mke wangu ndio yuko karibu sana na mimi. Usisafiri. Ah, mimi nasafiri. Nikamwambia kuna vitu nimeviona sio vizuri. Hamna, havitaweza kunipata, sijui nini na nini. Nikamwambia, oh, ndugu yangu nenda. Alijikaza, alikaa wiki 3 kule. Wiki ya 3 akapiga simu mwenyewe. Akasema, ndugu yangu unisamehe. Yaani mambo yaliyonipata naona hata aibu kukuambia, lakini yamenipata, nimeugua mno. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 14 mstari wa 10, lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe, ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana. Sema amen. Sema utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa. Sema Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini, wasiniamini hata lini? Sema watu hawa watanidharau hata lini, wasiniamini hata lini? Maybe ninaumwa na nabii ananiita kwamba kabla hujaenda hospitali njoo nikuombee. Usiende kwa nabii unasema mimi nitaenda tu hospitali. Okay, kama nabii anakuita kwa nafasi ya Mungu, alama Mungu anatumiaga madaktari uponya, atakasirika. Kwa sababu umemdharau tu kwa sababu yeye ni Mungu, unaamini madaktari wanadamu kuliko yeye. Ndio maana mambo ya Mungu anza kubadilika wewe, anza kuyachukulia kwa uzito. Kwa sababu kutoamini kisheria ulimwengu wa leo ni kumdharau Mungu. Okay, leo nimekufungua. Tunasogea kidogo kidogo mpaka tunamaliza. Okay? Leo tunajifunza imani kama sheria. Kuna kupitisha imani kama sheria. Itakusaidia kujua unalazimika kuamini. It's not a choice. Sio uchaguzi kuamini, ni lazima. Kama unavyolazimika kuvuta hewa, kama unavyolazimika kula chakula, imani unalazimika kutembea nayo, kuishi nayo. Okay? Hilo neno la muhimu sana. Anasema watanidharau hata lini, wasiniamini hata lini. Oh. Sema Yesu nisaidie. Tena. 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 Kama ngoja nikwambie, kama utaenda Ukasema naenda kufufua mfu na mfu asifufuke, ila ukawa umeamini, wewe una heshima kuliko ambaye anaogopa kufufua mfu kwa sababu anaona Yesu hataweza kufanya.